Asione kwamba amefungwa, asione kwamba amenyanyaswa pale Mola anapomwamrisha kumwambia siku 30 haufai kula mchana, kwa sababu Mola Taala ametuambia ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo mazingatio ya saum sio kushinda njaa, sio kushinda kutokula. Mazingatio ya saum ni la'allakum tattaqun. Bracket, mambo kubwa ni natija yake. Ni nini natija, faida ya kufunga? Ni la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, mtapata uchamungu. Yani ukifunga utapata uchamungu. Katika hii nukta ndio tuweza kuingilia saumu ni nini mpaka mwanadamu apate daraja ya natija ya takwa. Ndio ulama wakasema saum ni tarbia, saum ni malezi. Ni malezi kivipi? Kuna watu kutoka wamezaliwa hajui kitu kuna kinachoitwa kushinda njaa, hajui uwezo wake, uwezo wa babake, babu yake, familia yenye uwezo. Hata ukija kumlalamikia kwamba mimi nasikia njaa, hawezi kuelewa. Mola akaleta practice, akaleta mfumo ya yule mwenye uwezo pia lazima akae njaa siku mzima, ili baada ya Ramadhani akija kuambiwa nisaidie, anajua kwa nini ninaambiwa nisaidie. Ndio tarbia, mwanadamu atakiwa aleleke, azoee kuna kitu kukosa na kuna kitu kupata. Lazima azoee kumbe kuna siku ambayo kwamba unaweza kushinda njaa hata kama una uwezo. Ramadhan au saum ni irtiqa, ni kupanda daraja. Hakuna daraja kubwa kama daraja ya siyam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema kullu amali ibni adam lahu, kullu amali ibni adam lahu, kila matendo ya mwanadamu ni yake yeye, illa siyam, isipokuwa kufunga. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, Mola anasema somu ni yangu na mimi ndo nalipia. Yani thamani ya saum hakuna uwezo wa kiumbe yoyote kuweza kuikadiria na kuiandika. Fa athna Allah subhanahu wa ta'ala as-siyama linafsihi, Mola akaichagulia saum iwe ibada pekee ambayo kwamba hailipwi na yoyote, haiandikwi thawabu yake na malaika isipokuwa yeye mwenyewe. Ndio ulama wakasema kuonekanwa ubora wa Ramadhani ni pale Mola alipoiegemezea nafsi yake, as-saumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndio nailipia. Swala liko hapa, kwani sala sio ya Mungu? Kwani zaka sio ya Mungu? Kwani haji sio ya Mungu? Mbona ameihusisha? Kwa sababu ni ibada ambayo kwamba ni ngumu sana, la yastati'u illa taqi, ni ibada ambayo kwamba haiwezi isipokuwa na mu'min peke yake, kwa sababu kushinda njaa kutoka saa 11 ya usiku mpaka magharibi sio saumu, sio saumu, kwa sababu kuna watu wataweza kulala siku mbili hawajakula kwa sababu hawana uwezo, na kuna watu hawajala kwa sababu ugonjwa, wiki mzima mtu hawezi kula, ni mgonjwa. Sasa lengo ni kushinda njaa au lengo ni kusimama na kukubali hali ya siamu? Ndio hadithi ikasema, man lam yada qawla zur, man lam yada qawla zur, yeyote ambaye kwamba hatosimama na kukomeka na maneno machafu, hataweza kuchunga ulimi wake na kusengenya, Na udaku na fitna na maneno yote ambayo kwamba hairidhishi kwa mumin, falaysa lillahi haja, basi mtu huyu hana haja bi an yatruka taamahu wa sharabahu lillahi taala. Mtu kama hawezi kujipinda nafsi yake kwa kuwa amefunga, hakaweza kujikontrol ulimi wake, macho yake, masikio yake, mkono wake, mguu wake, hana haja ya kujishindisha njaa, kwa sababu somo yake haitakuwa na thawabu, itakuwa ni njaa ya bure peke yake. Ndio ulama wakasema fadhila ya som karibu 18 wamezieleza. Fadhila ya kwanza wakasema ni Mola kuiegemezea nafsi yake pale anaposema asaumu li wa ana ajzi bihi. Faida ya pili ulama wakasema asaumu junna, saumu ni kinga, saumu ni kinga, kwa sababu unapofunga mwili mzima unakuwa mnyonge. Hata kuiba, kama una shida ya kuiba hauwezi, ni mnyonge. Kupiga hauwezi, ndio hata ukatukana, wallahi ngoja nimefunga, wacha nifuturu, kwa sababu Mola amekuwekea kipengele ambapo kwamba inakuzuia wewe kutomuasi Allah Taala. Wakasema faida ya tatu, fadhila ya saum ni subra. Na subra hii ulama wakasema saum ni daraja ya subra kubwa yote tatu. Daraja ya kwanza asabru ala taa, daraja ya pili asabru ala almaasiya, daraja ya tatu asabru ala makadirihi subhanahu wa ta'ala. Fadla ya kwanza ni pale asabru ala taa, kusubiri juu ya taa, kwa sababu hivi ukijifungia rumuni ukanwa na ukala ukatoka, si watu watajua umefunga? Yani waliokaa wote msikitini, kila mmoja ni siri yake, kila mmoja ni siri yake. Somo haina ria, hakuna kudanganya, ni yako wewe. Kwa hiyo pale unaposubiri ukaamua ukatekeleza anavyotaka yeye Mola Taala, hakuna subra zaidi ya hiyo. Hakuna subra zaidi ya mwanadamu kujikakamua, kujizuia, kujipinda na kuishi namna anavyotaka Allah Taala. Kisha asabru anil maasiya, kisha huku daraja ya pili wajizuia na maasiya, unajipinda, hausemi uongo, unajipinda, hausengenyi, unajipinda, hauli ya haramu, sema la, nimefunga mimi, sitaki nifuturu na haramu. Unajipinda, hautokaa sehemu ambayo kwamba ilikuwa unaenda pabaya. Unajipinda, pengine hautumii machafu ulikuwa ukitumia. Hii yote ni fadhila ya somo. Ndio wallahi, ukichunguza hivi saa hii coast, kuna baadhi ya baa zinafungwa, kuna baadhi ya mangwe zafungwa, kuna baadhi ya sehemu ya uchafu zinafungwa. Swali liko hapa, mbona ifungwe wakati Waislamu hata baada ya Ramadhani ni haramu kwao? Hii yaonyesha kwamba kumbe wenye kupeana nguvu pale ni Waislamu. Kwa nini ifungwe sasa? Si biashara inaendelea, haihusiani na Uislamu, sababu Muislamu ni haramu yeye kwenda hapo, mbona kufungwe? Ishakupatia picha, kumbe kule kuingia saumu Muislamu hata awe mbaya vipi yakomeka, yapunguza. Hii ni fadhila ya saumu. Kisha faida ya tatu ni kukubali ala makadiri Allah Taala, mpango wa Allah Taala. Mola amekadiria, ametoa oda, ametoa amri, akasema Waislamu wote siku 30 wasile mchana. Kule kukubali tu yatosha kwamba wewe ni abd, wewe ni mja, kwa sababu mja ni akubali yale yanayoamrishwa na Mola wake Taala. Ndio ulama wakasema hakuna fadhila kubwa kwa saum kama fadhila ya subra kwa mu'min, pale anapokubali, anapojituliza, anapojilazimisha kukaa chini Ya maamrisho Taala katika mwezi wa Ramadhani. Wengine wanasema somo fadhila yake ni asaim mustajabu dua, aliyofunga dua yake ni makbul. Ndio ulama wanasema watu wakithirisha sana kusoma dua, na hadithi imeeleza dua mingi sana, minha Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ziko dua nyingi ulama na hadithi Rasulullah zimeweka kama Allahumma ajirna min nar salimin wadkhilna aljannata amin wa tawaffana walhiqna bis salihin. Ukikithirisha haya dua yako ni makbul. Omba sana pale unapofuturu, usikimbilie kula, usikimbilie kunwa, kimbilia kuomba, kwa sababu chakula utakula tu, lakini ile chance ya kukubaliwa, chance ya dua yako ni makbul, chance ya wewe watakwa na Mola Taala itakatika, kwa sababu Mola ameweka ofa. Fadhila ya Ramadhan ni Mola Subhanahu wa Taala ameweka ndani yake sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ameiweka rehma, na hii tukisema hivi itachanganya, kwani rehma ya Mola Taala baada ya Ramadhani au kabla Ramadhani hakuna? La, la. Kuna rahma amma, Mola Rahim zipo, kuna khas. Kama hivi tulivyosema kwamba dua yake ni makbul, haimaanishi baada ya Ramadhani pia ikubaliwi. Kuna awqat ambapo kwamba Mola ameiweka dua yake ni makbul, siku ya Jumaa katika Ramadhan. Kwa hiyo vile vile Mola amejalia rehma hasa katika mwezi wa Ramadhani. Ndio ulama wakasema usiku wa Ramadhani, ile siku ya kwanza kusimama mwezi, ile usiku ulama wanaita Lailatul Nadhara, Mola anawaangalia waja wake. Faman nadhara Allahu ilayhi nadharata rahma, yeyote ambaye kwamba siku ile ataipata ile ikbali ya Mola wake hatopata adhabu Allah Taala. Kisha fadhila ya pili ndani ya Ramadhani ni pale Mola amejalia maghfira katikati ya Ramadhani, Mola amejalia maghfira, msamaha. Ukitaka istighfar kwa wingi ukithirishe katika fungu la katikati, fungu la mwisho itqu minan nar. Ndio ulama wakasema mbona Mola Taala ajalie rehma mwanzo, tena maghfira katikati, ajalie itqu minan nar mwisho, kwa nini? Wakasema ile hali tuliyokuwa kabla ya Ramadhani, ile hali ambayo kwamba Waislamu walivyo, waja walivyo, hawana haki hata kusamehewa. Faqaddama Allah Subhanahu wa Ta'ala arrahma qabla almaghfira, Mola akaitanguliza rehma. Ukakaa siku 10, baada ya siku 10 roho ya mwanadamu imelainika, roho ya mwanadamu imekubali, roho ya mwanadamu imechoka, imetoka katika mabaya, imeanza kumuingia kwa Allah Taala. Hapo ndio anastahiki kuchukuliwa maghfira yake. Baada ya kutaka msamaha na kukubaliwa, fungu la mwisho ni kufungulia mlango ya itqu minan nar, kuzuiwa, kuokolewa, kukombolewa na adhabu ya moto. Fadhila nyingine ulama wakasema anjala Allah Taala lisaimina au lisiyami au fil jannati baban yusamma babu rayyan la yadkhuluhu illa saimun. Ni pale Mola alipoijalia katika pepo kuna mlango inaitwa babu Rayyan. Milango ya pepo ni 7 au 8 ala baadhi ulama. Milango minane, kuna mlango inaitwa babu Rayyan. Babu Rayyan haingiliwi isipokuwa wale waliofunga peke yake. Kwa hiyo waliofunga wana fakhri. Fakhri gani? Kuja kukubaliwa kuingia pepo na mlango special ya saimin. Hakuna mlango wa sala, hakuna mlango wa zaka katika pepo, hakuna mlango wa zaka wala hakuna mlango wa haji, lakini mlango wa saim iko. Kwa hiyo hii tu kuonyesha kwamba mlango ndani ya pepo kuandaliwa mlango special ya wale waliofunga au kwa ajili ya saum, yatosha kwamba saum ni bora kuliko ibada yote. Kwa hiyo katika pepo kuna babu Rayyan. Ukifuatilia katika zile milango ya pepo kuna mlango unaitwa babu Rayyan, babu Rayyan lisaimin. Faida nyingine ulama wanasema Ni pale Allah Taala anampatia wale wenye kufunga furaha mbili. Wale wenye kufunga Mola amewapatia furaha mbili. Na chunguza hili, ukiona utaona automatically. Furaha ya kwanza pale wanapofuturu. Shekhe, wewe maji si kila siku wanwa, lakini waonaje pale unapoadhiniwa, unapokunywa maji wasikia murtah. Hata yule ambaye kwamba hajafunga asiyekuwa Muislamu ya thamani ile muda, utaona ile chakula si ile ya kawaida, kuna ladha fulani Mola ameiweka ile dakika ingine tamu sana, ndio watu wanakaa wamekaa msikitini wanaisubiria kama mgeni ile adhana. Mbona magharibi ya baada siyam, hata kama utafunga, mbona usubiri vile? Siku na Jumatatu na Juma Alhamisi, siku na Muharram na kuna Shaaban na watu wanafunga, mbona haisubiriwi futuri yake ya jioni, mwadhini wake kama inaposubiriwa ya siyam ya Ramadhan? Kwa hiyo Mola ametia furaha katika pale wakati unafungua, farahatun inda alfitri wa farahatun inda liqa rabb. Furaha ya pili pale wanapoingia peponi, pale wanapoambiwa ya udkhulu fi babikum au udkhulu libabikum au udkhulu inda babikum, mlango wenu ndio huu. Na watu wanakaguliwa sasa, si wanaingia tu, wanakaguliwa, unaingia na certificate yako ya siyam. Kwa hiyo hala hala, kila Muislamu achunge, kila Muislamu asimame, kila Muislamu ajipinde. Hii ni fursa. Ndugu zangu, kuna watu walikuwa na sisi katika Ramadhani iliyopita, leo hawapo. Hawapo kwa kuwa wamekufa, hawapo kwa kuwa ni wagonjwa hawafungi, hawapo kwa kuwa pengine ile taka, ile istitaa, ile istiqama katika ibada hawana. Wewe Mola amekupatia, wajuaje kama utafika Ramadhani ijao? Alaikum birukhsati llahi taala, jipindeni rukhsa Mola. Mola amekupatia hii nafasi, Mola amekuafikia, umefika Ramadhani bisihati wa afya wa silm, na uwezo wote uko nao, mbona ulale? Mbona usijipinde ukasoma Qur'an? Mbona usisimame usiku ukamlilia Mola wako ukataka msamaha? Mbona usisimame ukatoa kile kidogo ambacho kama uko nacho kwa asiyekuwa hana? Mbona usisimame ukapatanisha Waislamu wenye ugomvi? Mbona usisimame ukafurahisha watu ambao kama wenye dhiki? Mbona usisimame ukamlilia Mola wako akupatie babu Rayyan? Kwa hiyo hala hala kwa kila Muislamu, muda umekwisha, muda wa kucheza umekwisha, muda uliobakia ni muda wa watu kusimama, muda wa watu kujipinda, muda wa watu kutafuta, watafute radhi Allah Taala. Ridha Allah Taala ghaya, radhi ya Mola Taala ni kitu kiko mbali, la tudraku au la tutraku, haiachwi. Radhi ya Mola Taala inatafuta usiku na mchana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusiwarefushie watu, wana haja zao, wana shughuli zao, lakini tujue kwamba saum ina fadhail, fadhail yake ni mingi sana, yatakiwa kila Muislamu aelewe na atafute. Kuna kuelewa na kuzitafuta. Wallahi, fadhila kubwa katika saum ni kufuturisha Muislamu. Ukimfuturisha Muislamu, na kumfuturisha sio kumpeleka nyumbani baada ya swala, hiyo si kufuturisha, hiyo wampeleka asha, hiyo ni sapa. Futur ya saim pale inapoadhiniwa pale, ile maji tama moja akanwa kupitia wewe, tende moja akanwa kupitia wewe, utakuwa uandikiwa saum mara mbili kama utakuwa mfuturisha ni mtu mmoja. Kama ni wawili, ala kadrihi, ukiwafuturisha watu 100 utaandikiwa saumu 101 yako na wale watu 100 wote. Sahaba akamwambia, ya Rasulullah, kwani wale watakaofuturisha watapunguziwa au wanyimwe thawabu? Lazima la, wao pia wataandikiwa na wewe utaandikiwa mara mbili. Ndio ulama wakasema, kimbia sana utafute watu wawili katika kufuturisha. Futurisha sana watu wawili, tafuta watu wawili. Mtu wa kwanza yule ambaye kwamba unaona huyu ako mbali mbele ya Mungu, kwa dhani yako, kila mumin mashaallah, hakuna mumin mbaya, lakini kuna mtu ukimwona, mashaallah, huyu somo yake ni muttafaq alayh, somo yake ni makbul, kwa sababu ile haya yake tu namuona, sidhani kama ni mtu ambaye kwamba anakuwa na istiqama kabla Ramadhan na ghair Ramadhan.
Mtu wa kwanza ambao kwamba somo yake ni kubwa, kwa hiyo unanipatia faida mara mbili tatu, yaani somo yake ina nguvu kuliko hata yako, kwa hiyo unainunua kwa kumfuturisha. Mtu wa pili yule mnyonge, yule mwenye hana uwezo. Kuna mtu utauletea maji au utamletea altusa au utamletea kalimati hali, sababu yeye mwenyewe hatumii, uwezo wake hairuhusu, ni mtu maisha yake iko juu. Kwa hiyo yeye mlisha, yeye hahitaji. Lakini kuna mtu ukampatia tende moja ataishukuru wiki mzima, hana kutoka Ramadhani imesimama, pengine tende hakuiona, watakula ile, uwezo wake uko chini. Hawa ndio watu ambao kwamba wanatumika katika idkhali annas aljanna. Hawa ndio watu ambao kwamba watu wanaopitia wao kuingia peponi, muhtajin, wale wenye haja, yule ambao kwamba ukimpatia mfuko mmoja wa unga ni kweli unampatia. Kwa hiyo watu hawa wawili wachunguze kulingana na misikiti yako, kulingana na majirani yako, kulingana na mji wako. Angalia wale ambao kwamba una hakika ni muhtaji, msaidie. Una hakika ana daraja mbele ya Allah Taala, dhanna yako, husnu dhanni yako, unavyomwona anakaa ni mtu ambaye kwamba ana iqbal, anakaa ni mtu ambaye kwamba yuko mbele katika ibada yake, mpatie kitu hasa na wewe ukapata radhi Allah Taala. Kwa hiyo inshallah Taala tusiwarefushie inshallah, tutaendelea inshallah kila siku kidogo kidogo inshallah, na kutoka kesho inshallah nitakuwa tutaanza kuweka kitabu inshallah.